Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mange Kimambi ameamua na yeye kuliingilia kati hili sakata la matusi kutoka kwa waja, matusi kutoka kwa mashabiki tofauti tofauti wale wadaku wa Instagram na nini, kumtupia bwana mwanadada Sonia, karafiki kake bwana kabinti karafiki kake na Paula.
Okay. Yep.
Na tuliona jana mamake aliweza pia kuzungumzia hicho kitu, na chanzo kikubwa kilikuwa ni kwamba huyu mtoto bwana binti huyu alifanya interview na Wasafi na akawa amezungumza vitu vingi.
Sawa.
Sasa katika kuzungumza kwake akasema kwamba mamake bwana alishamwekea mentality toka yuko form 4 kwamba hata kuja kusomea vyuo vya bongo.
Vya bongo.
Kwa hiyo yeye bwana kuhusiana na vyuo vya bongo havijui vingi sana, anajua tu kwamba akasema najua kuna UDSM, IFM, vingine sivijui kwa sababu mimi mentality yangu ilikuwa ni kutosomea vyuo vya bongo, kwa hiyo sikutaka kufuatilia.
Vya ndani.
Sasa waja bwana akaona ni mdada ambaye anajidaia, anadharau kusema sivijui vyuo vya bongo kivipi?
Okay. Anadharau. Yaani
Sasa kumbe watu wakaacha kufuatilia maongezi ya nyuma kwamba ilikuwaje mpaka ikafikia sehemu akazungumza kwamba yeye havijui vyuo vya bongo.
okay. Vya bongo.
Sasa Mange Kimambi bwana na yeye amekuja na yeye akazungumza hapa, amekuja na kuzungumza kwamba bwana, kitu ambacho wanakifanya watu huenda sometime ni kizuri au sometime ni kibaya, hatufahamu nini ambacho Mange Kimambi kakizungumza.
Yep.
So tutaenda kusoma hapa kwa pamoja na tutamuelewa Mange Kimambi alikuwa anazungumza nini.
Okay.
Sasa kwanza ameanza kwa kuposti kwanza hapa video ambayo sasa Wasafi walikuwa wana iposti na waja ndo kuja kuizungumzia hii hapa hivi.
Shanitengenezea mazingira ya kisaikolojia kwamba sitokuja kusoma chuo Bongo hapa. Kwa hiyo mimi kwanza nipo kidato cha nne najua sitokuja nisome chuo Bongo. Kwa hiyo yani hata vyuo vya Bongo sivijui. Uweze yani najua tu kama kuna sijui UDSM, IFM, sijui, lakini vingine vingine sijui. Kwa sababu mamangu ashaambia ni kuache usome hapa chuo Bongo.
Kwa hayo yalikuwa ni baadhi ya maongezi ambayo mtoto huyu aliweza kuzungumza.
Ya mtoto. Sawa.
Sasa Mange Kimambi bwana, baada ya kuona wabongo ameanza kumtupia matusi na nini, na yeye pia amekuja kuzungumza kama dada wa taifa. Amekuja na kusema kwamba wabongo sometimes tujifunze jamani kusikiliza kitu anachoongea mtu na kumwelewa. Huyu mtoto ajavidharau vyuo vya bongo.
Sawa sawa.
Mbona akasema kabisa sababu ya kwenda nje ni kuepuka shari za walimwengu. Anasema which is true. Huyu binti kuna watu wanaweza hata kumuwinda tu, hata wampige picha za uchi au wafanye naye video za I love you daddy, alafu walete mitandaoni ili mradi tu wapate kiki. Sasa kuepuka yote ni bora aende zake mbali huko. Anasema hata mimi kusema ukweli, kwa hivi nilivyo, yule mwanangu angekuwa anasoma chuo cha bongo, sidhani kama ningekuwa na amani. Yaani lazima kuna watu wangemtafuta wafanye kitu ili mradi tu mtoto wa Mange Kimambi aweze kudhalilika. Bora huko mbali, nani anamjua Mange Kimambi? Anasema alafu pia mkumbuke huyu ni mtoto bado. Tatizo mnataka na yeye awe na ujuzi wa kujibu maswali au awe na busara kama zenu nyie vigagula. Anasema nyie mlipokuwa eji yake mlikuwa mnaongea vitu vya busara muda wote. Anasema ilibidi muipotezee na mchukulie kama mtoto, ila wabongo mnataka sana kubul. Anasema sijui mpoje, sometimes mnanikwaza sana.
Namkera. Yeah, of course ukija ukiangalia ukisikiza interview nzima unaona kabisa huyu bado mtoto. Hebu imagine kama una PhD, unajua hauna, unajua bado utoto ule kwa sababu
Mtoto. Hata mamake pia anasemaje? Mamake anasema kwamba yeye kosa lake ni kumruhusu yule mtoto aende akafanya interview kwa sababu Wasafi alimsumbua kwa muda mrefu.
Mama tunataka bwana.
Mama, tunamtaka Sonia, tunamtaka Sonia. Sasa akasema lakini baadaye wanaenda kumuuliza maswali ya kuwa wanamtegatega. Unajua pia hata mtangazaji alikuwa design kama anamkazia kazia kwa Paula.
Yeah.
Kwa hiyo unaambia nini wanawake ambao namna wanakuwa na wanaume umri wao sijui nini, unajua zile.
Okay.
Kwa mamake mwenyewe anadai kwamba kwa mara ya kwanza ndo Sonia amezungumza Akiwa peke yake bila mama yake.
Akiwa peke yake. Mamake. Maanake mara siku zingine
Kwa maana yake si mtu wa ma-interview. Kwa hiyo ukimkazia tu kitu kidogo ameshatoka kwenye mstari.
Ya, kwa sababu bado mdogo yule, hana technique ya kujibu maswali.
Hana technique. Ni tofauti na sisi ambao Diva the Boss anasema anawaita wengine vigagula au watu ambao tayari sisi tumeshaona mambo mengi.
Okay. Yeah, changamoto nyingi sana.
Akikuuliza hivi unamjibu hivi.
Unakuwa unajua kwamba hapa huyu
Ndio maana akina Shishago akikaziwa sana wanapiga.
ana panic ya. Kwa hiyo manake huyu bado ni mtoto mdogo, akibanwa lazima akitegwa tu kidogo anategeka, anaongea, anajikuta anajichanganya.
Anatoka kwenye mstari.
Lakini sio kwamba alimaanisha kitu kibaya kwamba yeye vyuo vya bongo havijui.
Hapana.
Kwa na Mange Kimambi pia ameweza kugusia hilo swala kwamba unajua mamake alichokifikia ni kitu kizuri sana kwamba rafiki yake ambaye ni Paula, yeye inaonekana image yake imeshaharibiwa kwenye jamii kwamba yuko hivi na hivi, si nini mama, mambo ya I love you daddy, watatafuta na huyu hapa na yeye kwa sababu huyu sio Paula, watu tu binadamu tu tuna akili za kipumbavu sana.
Watataka na huyu aharibiwe.
Sio kama huyu si anajifanyaga ana akili sana afu wanamsifiaga sana, ngoja nimuonyeshe.
Na wabongo aga wanapenda kuharibu palipo pazuri.
Ya, yani mtu yuko lazi amtafute mtu ambaye ana muonekano mzuri kwamba wewe ukimfuata yule demu hawezi akakataa, mimi nitakupa hela. Uchukue, alafu kikubwa anachokitaka mimi video, chukua hapa laki.
Tunataka video.
Laki kwenye usawa huu, mtu aseme ngoja mimi nimkomalie demu huyu. Anapaka anakuwa analia mshikaji, anamkubali, alafu mwisho wa siku video zinasambaa.
Amchafua.
Kwa hiyo ndio hivyo, hata Mange Kimambi anasema kwamba
Lakini waungwana utasikia wanasema kwa hiyo huko nje hamna wanaume.
at least penyewe, yani kikubwa alikuwa anachofia ni mtoto wake kuja kuharibika hata kwenye kitu cha ajabu, labda video zinasambazwa mtandaoni. Bora hata kule nje hawamfahamu kama huyu mtoto wa Sonia.
Kwanza hawana hizo hata issue.
Ya, huyu mtoto wa Monalisa ndo Monalisa ni nani?
Nani?
Yaani wamjui kwanza kule
Watu wanasoma na watu wana madini au watu wana mavisima.
ya, watu ya mafuta wana pesa nyingi.
Watu wanamiliki mabiashara mandege.
Yaani mtu ana kiwanda, yani vitu kubwa. Sasa Monalisa ni mwigizaji, ukimwambia si mamangu ni mwigizaji huko East Africa anajulikana.
Kwa kumbe kwa maelezo hayo unataka kuniambia Monalisa yuko sawa?
Yupo sawa kabisa. Yaani mtoto wako kumsomesha nje.
Kumtoa mwanae hapa.
Sema tu ni nafasi. Mimi mwenyewe Mungu akinijalia nikaja kuwa na nafasi, sidhani kama mwanangu atasoma yani sio endapo Mwenyezi Mungu akinijalia nikapata nafasi.
Wewe una nini ndugu yangu? Una star.
Mimi tu nafikiria sana kwa sababu mimi nimesoma shule hizi ambazo unaziona, tunaishi changamoto. Watoto wa kike kufaulu waga ni kazi sana. Si ni kwa nini? Yaani wanakuwa ni changamoto fulani kwa sababu ya hawa washikaji nyie, yani wanaume mnakuwa mnawazegregesha njiani nini, mkuta mtoto anashinda hata concentration ya kusoma. Kwa bora akapambane kwa na wazungu, hata kinataka kajukuu kazungu fresh. Sio kuna umemharibia mtoto mwanangu masomo alafu nakuja naletea jana tu mmoja hivi muhuni muhuni tu.
Mkaa.
Bora uniletea hata baba bana nibebisha mimba kule China.
Kwa maana yake unaonekana uji proud kwa Mwafrika.
Okay. Safi sana. Najiproud, lakini sasa msiniharibie binti yangu, bado mdogo, si ni vitu inakuwa haipendezi. Ndio maana hata Mange Kimambi amesema kwamba hata kama angekuwa mtoto wake anasomea vyuo vya bongo asingekuwa na amani, kwa sababu Mange Kimambi maisha anaoishi ya kukosoa watu, kuwachamba, kuposti video zao, wangetafuta namna ya kumharibia mtoto wake na aonekane na sifa mbaya.
Anajua bongo. Kupiga mimba tu mtoto wake. Mbaya.